Kwa sasa gumzo kubwa kote duniani ni ugonjwa hatari wa corona ambao unahusishwa na vifo vya watu wengi kila kukicha. Sheko TV Online kama ilivyo ada yake, tumekuwa tukikuletea makala mbalimbali ambazo ni zenye manufaa katika maisha yako ya kila siku. Leo nataka kuzungumzia hatua tatu za ugonjwa wa corona kama zilivyoelezwa kwenye mtandao mmoja wa masuala ya afya. Hatua ya kwanza ambayo inatibika ni kuwa na dalili hizi zifuatazo. Ya kwanza ni mwili kuchoka, pili, maumivu ya mwili mzima na viungo, tatu, kichwa kuuma sana pamoja na kizunguzungu. Hatua ya pili ambayo pia inatibika ni mtu kukosa hamu ya kula, kushindwa kunusa harufu, homa, kikohozi pamoja na kukosa pumzi. Na dalili za hatua ya tatu ambayo inatajwa kuwa hatari na ngumu kutibika ni kifua kubana, makohozi yenye damu au njano nzito, kushindwa kupumua, kuwa na homa kali, lakini mapafu kujaa maji. Ikumbukwe kwamba mbali na dawa ambazo zinatajwa kuweza kutibu mtu aliye katika hatua za kwanza na pili, kujifukiza pamoja na matumizi ya limao na tangawizi vinatajwa kuweza kumsaidia mgonjwa aliye katika hatua hizo. Lakini pia tunashauriwa kula vyakula vya alkali ambavyo ni machenza, maparachichi, maembe, mananasi, machungwa na vitunguu. Je, utajuaje sasa kuwa una virusi vya corona? Moja, kuwashwa kwenye koo. Pili, kukauka koo. Tatu, kikohozi kikavu. Nne, joto kubwa. Lakini tano ni kupumua kwa tabu sana. Kwa hivyo, unapoona dalili hizo, haraka chukua maji ya moto, kisha weka limao, halafu kunywa. Kikubwa zaidi ni kusikiliza wataalamu wa afya wanasemaje kuhusu namna sahihi za kujikinga na ugonjwa huu, lakini pia tuhakikishe hatutengenezi hofu miongoni mwa jamii. Nikukumbushe tu kwamba hakikisha una subscribe kwenye channel yetu hii ili usipitwe na mambo mbalimbali ya kuelimisha na kuburudisha. Hii ni Sheko TV, maisha kwanza.